Karibu sana mwana Azam FC TV kwenye kipindi chetu pendwa cha Azam FC TV. Na kama kawaida ni hapa hapa Azam Sports 1 HD. Leo kama ilivyokuwa siku zote, tunayo mengi ya kukuhabarisha. Mwanafamilia wa Azam FC Dr. Mwanandi Mwankemwa hatunaye tena. Tutakuletea wasifu wake japo kwa ufupi, pamoja na shughuli nzima ya maziko yake. Tutakuletea pia taarifa ya mshambuliaji wetu Prince Dube kutaka kuondoka ndani ya klabu ya Azam FC.
Msimamo wa Azam FC ni kwamba haimzuii kuondoka, iko tayari kushirikiana naye kwenye lolote ambalo lipo ili kutekeleza mkataba, na utakapotekelezwa basi mchezaji yuko huru kwenda anakokutaka.
Ameanza Fei kwa Idi Seleman Ali, cross, oh, ndani ya kamba, bao moja matata mno. Ayub Ruben Lianga,
Ligi kuu ya NBC, Azam FC yarejea kwenye kiwango kile kile cha dozi nene.
Ayub Ruben Lianga anauweka mpira ule kwenye kamba zile, pasi maridadi kutoka kwa Idi Selemani Ali, wanakwenda kupokezana mtoa ndani bao.
Kuyapata hayo na mengine mengi, endelea kuwa nasi hapa hapa Azam Sports HD.
Faisal anasogea mwenyewe, mwamuzi anasema hakuna foul. Haya, Kipre Junior Zunon
Tunaanza kipindi chetu kwa kuangalia maendeleo ya timu yetu kwa ujumla.
anaisogeza mbele Azam FC
Ndani ya takriban siku 5, Azam FC ilikuwa na mechi mbili za ligi kuu ya NBC na zote zimekuwa mechi za ushindi.
kiweka chuma ya kwanza kwenye machi ya leo. Zanzibar Finest akaenda chini, lakini akalazimisha mwanzo wa sherehe hii leo itachezwa kikosi cha Bruno Ferri pamoja na mwenzie Yusuf Dabo.
Mchezo wa kwanza kabisa ulikuwa dhidi ya Singida Fountain Gate jijini Mwanza, ambako ni bao pekee tu la Kipre Junior lililotosha kuipa Azam FC alama tatu muhimu za mchezo huo, yaani raha tupu.
Mabadiliko ya wachezaji wanne anakwenda kwenye benchi Pascal Msindo, wakati Singida wenyewe wakishinda, watakuwa na alama 24 sawia na KMC. Lianga anacheza kule, Beno David Kakolanya, Zaid Umar, Kipre Junior Zunon katikati, penyezwa tena ndani, anatafuta Ayubu Lianga, offside. Na hii ndio mpira ambao ulikuwa ni wa offside. Ni Dhahir Makame mdogo alipatia Mendoza, kwa hiyo mmoja wa mabeki wenye mahesabu makubwa, lakini baadaye huenda nisitumie tena maneno. Kadi ya njano inatoka. Kipre huyo anamwekea Faisal Salum, lakini wa kwanza anakuwa ni Kevin. Wekwa mtu nzuri kweli kweli. Kipre Junior Zunon akampangusa mtu akamwacha, ingiza mpira moja ndani kule, anacheza juu Mohamed. Faisal anasogea mwenyewe, mwamuzi anasema hakuna foul. Haya, Kipre Junior Zunon anaisogeza mbele Azam FC akiweka chuma ya kwanza kwenye machi ya leo. Zanzibar Finest akaenda chini, lakini akalazimisha kuingia ndani, wakati Beno Kakolanya anatokea ikawa kwa kule, lakini ile pasi ya kwanza ilikuwa kwake Kipre, anaambia wenzake njoeni, wakati wote boli inaweza ikaisha. Naam, dakika 90 za mechi nambari 143 kati ya wenyeji Singida Fountain Gate
Baada ya hapo Azam FC ikarudi nyumbani kucheza na Dodoma Jiji, na hao wakaangukiwa na kipigo kizito cha magoli 4-1.
Wakiwa wameanza namna hiyo leo Azam Football Club, Lusajo Lukaga Mwaikenda kama kawaida, Pascal Msindo akiingia leo.
Yaani utamu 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 kunoga, chuma 4. Mchezo huu ulitanguliwa na shughuli ya utoaji wa tuzo kwa washindi wa Septemba, Novemba na Disemba, ambako Azam FC ilitawala tuzo hizo. Waliotwaa tuzo hizo ni mchezaji Kipre Junior, Faisal Salum Fei Toto, kocha Bruno Ferry na meneja wa uwanja Amiri Juma.
It's a good news. I will say it's a good news, but like I said before, it's a teamwork because behind the team there's a team who's working hard. I'm talking about people in the media, medical department, and kitman. All of them, they are working hard. So something it's for them. It's not only for the coach. It's for them. Yes, for all of us. Sorry.
How far does it boost your morality to consider that the team made it happen and you are in charge and everything is running smooth?
Yeah, but I think it's when you work hard at one moment, You have, I don't know, you said in English, but in French we said récompense. You have something is coming when you are working hard. After you don't know after how many times, but for sure it's coming. So that's why it's important to continue to work. Even when it's difficult, you continue to work, you stay focused, and after it's coming.
Hatimaye umekabidhiwa tuzo ya mchezaji bora kwa mwezi Novemba. Hii tuzo ina maana gani kwenye hiki ambacho mnajaribu kukiachieve kama timu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Hii tunzo maana yake kubwa kwa sababu tunzo si yangu peke yangu, pamoja na wachezaji wenzangu, pamoja na benchi la ufundi na viongozi. Kwa hiyo hii tunzo tu sote. Ndio maana yake kubwa.
Kwako kama mchezaji unahisi inaweza ikawa inakuboost kiasi gani
Inaniboost niendelee kupambana, niendelee kuisaidia Azam FC, niendelee kupush ili niwe bora zaidi.
kwenye mechi kadhaa za ligi ambazo tumeshacheza mpaka sasa hivi, magoli 11, assist 5 na bado umeendelea kuwa kwenye kiwango, uko injury free. Ni kitu gani ina maana gani kwako kama mchezaji, lakini pia mashabiki wanatamani kusikia neno kwako?
Maana yangu kubwa kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kujitunza na kufanya mazoezi na kufuata maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo yote haya na yote ndo yanatokea, yanakuwa hivyo.
Kiatu kwa Feisal msimu huu kipo?
Tarajia hivyo kwa sababu mimi kazi yangu kuisaidia Azam FC, sio? Kwa hiyo acha nisaidie timu yangu, ikitokea nita kiatu alhamdulillah. Kwa hiyo kama haijatokea tutamshukuru Mungu.
Ikikaa vizuri.
Tafurahi.
Niko na tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Disemba 2023 ambayo imekabidhiwa leo, na hii ni tuzo ambayo inamilikiwa sasa na Kipre Manu Delmora Jr. Did I pronounce that correctly?
Yeah, exactly.
How do you feel so far?
It's better because I score, I give you assist today. I am happy. I help my team, you win. I'm very, very happy. I hope you continue this.
Okay, I thought we had a very tough time for the past 3-4 games that people didn't see us winning the way they used to, and finally from Singida, here we are back on track with winning more goals. What inspired that? What do you think inspired that in the team?
Yeah, you start difficult because you are 1 month no play. It's difficult. Maybe step by step I continue you work. Maybe I really my living.
Okay, this award is yours, yeah? Just take it. It's yours. What does it mean to you as a player?
I'm very, very, very happy. Maybe I continue this. I take maybe 2, 3. I play this month.
Thank you.
Asante sana.
Maombolezo ya kitaifa haya. Naam, karibu sana Chamazi, karibu katika NBC Premier League marathon hii ya NBC Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji. Salum Abdallah kashaiseti kwa Ayubu Ruben Lianga, miongoni mwa nafasi ya mapema ili Nado. Nado! Off target. Shoot yake ilikwenda pembeni kabisa malango. Cheza pira moja mrefu kwa Idi Seleman. Nado weka cross ya chini chini, Nado akina kamata mlinda mlango. Kipre sasa kaiweka kwa Ayubu Ruben Lianga, unababatiza ule mpira bado unakwenda katika lango, unakataa. Augustin Samson Sata inawekwa mbali, mpira umekwenda nje, goal kick. Ayub Ruben kwenda kucheza mlinda mlango. Chukua tena Idi Nado. Yeye denge nzuri kwa Lusajo Mwaikenda. Ajaribu kuingia na ndani kwa cross moja na ndani, cheza Mohamed Hussein Mohamed Faisal. Idi Seleman. Lusajo Lukaga Mwaikenda kaiweka katika njia nzuri. Idi Selemani Ali Nado kwa cross moja ndani huku. Teja amepotea pale. Ameanza Fei kwa Idi Selemani Ali. Cross, oh, ndani ya kamba, bao moja matata mno. Ayub Ruben Lianga. Ayub Ruben Lianga. Lianga. Pasi ya urafiki mno, lakini pia cross ya upendo mno na bao matata mno wakifunga Azam FC. Ayub Ruben Lianga. Weka pira moja mrefu pembeni, yupo Idi Selemani Ali Lado, maana yake yale weka tena cross, lakini James Ayub Ruben ametokea pembeni huku, atafanya nini? Kaitamaliza Idi Selemani Ali Nado bado anajaribu kupambana. Fei Msindo anapambana na yeye, anatoka anashikwa, weka pira moja nani sasa huko, anakama kwenda kupangua le, weka pira mrefu huku Solomon Anderson Kimweri cheza na kuenda kutoa nje Msindo Pascal Gaudence chini. Idi Seleman kaingiza ndani, ile imefika Ayub Ruben Lianga, nafasi Fei Salum Abdallah anaweka ndani ya kamba bao la pili kwa Azam Football Club. Tazama ilivyoanza, Idi Nado aliiweka ile kwa Ayub Ruben. Alichofanya Fei ni kwenda kupasia nyavu tu kuandika bao la pili kwa Azam FC. Kazi kubwa ikianza kwa Idi Selemani Nado, mpira kwenda kwa Ayub Ruben Lianga. Vijana wa Francis Baraza kazi wanayo. Oho, boko lingine hilo, Kipre Junior kaiweka tena Fei, Fei, Fei na lango Fei, bao la tatu. Faisal Salum Abdallah. Kipre Junior aliokota embe kwenye mbuyu akasema hapana mwanangu Fei, njoo njoo tumegeane. Dodoma wamelowa. Hiyo hapo, tazama Mohamed Hussein na nahodha wake Agostino Samson Nsata akaenda akauza kibanda kwa Kipre Junior. Kipre akatoa pasi kwa Fei, Fei akaenda kupasia nyavu. Miongoni mwa nafasi ambazo ukizipata basi unazitumia tu. Alipotea naye vile vile Joram Nassan Mgeveke na kupoteza michezo miwili. Jaribu kupenyeza tena Ayub Ruben Lianga, Azam amecharuka tena Fei huyo hapo. Ayub Ruben kakataa, Mohamed Hussein anacheza Nassan Mgeveke Joram, wachezaji bora sana katika nafasi hiyo katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kipre Junior, haya Kipre huyo hapo tena, Kipre Junior! Nilikuwa namzungumzia Kipre Junior, amenisikia na ameweka ndani ya kamba. Alikuwa kama ananisikia hivyo Kipre Junior, nimeweka nukta naye akatimiza ama akaendeleza kile ambacho nilikuwa nakizungumza hapa. Kipre Tiaguri anauweka mpira ndani ya kamba. Kipre Junior, mchezaji ambaye anaongoza akiwa na asisti 7 katika NBC Premier League, ameokota mpira ndani ya lango. Nyavu zinatikisika tu hapa. Lusajo Lukaga Mwaikenda, Nathaniel Chilambo anakwenda kuchukua nafasi yake, lakini pia Kipre Junior, Ayub Ruben Lianga jaribu kupita nayo sasa. Sila anapita anawekwa chini, cheza mpira sasa, anakuwa mbali sana. Anderson Solomon Kimweri amepotea. Abdul Hamid Suleiman Sopu anacheza tena wao Dodoma. Zidane anakimbia kweli kweli, anashikwa lakini wapi na Sheikh Sidibe. Salmini Dihoza, Gustavo, mpira umekuwa na kasi mno. Haya, dakika zile 5 za nyongeza zimemalizika na hatimaye filimbi ya mwamuzi wakati Abdi Wajihi ikihitimisha dakika 90.
Today we played better than the other games. Maybe the pitch is more good for us.
Faisal Salum Abdallah shaiseti kwa Ayub Ruben Lianga, miongoni mwa nafasi ya mapema Idi Nado
So we played well. We played well even in the first half. But the difference, I think, between the two rounds, it was our determination in the second half and our behavior when we attack the space.
off target. Cheza mpira moja mrefu kwa Idi Seleman Nado, weka cross ya chini chini, Nado akinakamata mlinda mlango.
We run more fast to attack the box and to receive the different cross. In the first half, my players wait the ball when they arrive, even when they arrive in the box, they stay one place to wait the ball. And if you want to score in the box, you need to fight, you need to run, you need to have a lot of movement.
And like I said them before the games, Dodoma, we knew it's a team who like to defend individually. Sometimes they follow the opponent like marking individually. And about the kind of teams, you need just to have a lot of movement around the ball to create space. And after, when you succeed to create the space, you need to attack it.
Mshambuliaji wetu Prince Dube ameomba kuvunja mkataba wake na klabu yetu ambako ameitumikia tangu mwaka 2020. Hii hapa ni taarifa ya klabu iliyotolewa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Thabit Zakaria, mwite Zaka za kazi, juu ya sakata hilo.
Azam Football Club inathibitisha kwamba imepokea barua kutoka kwa Prince Dube akiomba kuvunja mkataba na klabu yake, klabu ambayo ameitumikia tangu 2020. Dube amewasilisha barua kwa uongozi na uongozi umemjibu kama ifuatavyo. Kwanza, mkataba wa Dube ambao alisaini mwishoni mwa msimu uliopita kabla ya kuanza kwa msimu huu unatakiwa kumweka Azam FC hadi 2026. Kwa hiyo hadi sasa bado ana miaka miwili na nusu, kwa maana kwamba hii nusu ya saizi ambayo tunakwenda kuimalizia na misimu mingine miwili baadaye. Kwa hiyo klabu imemjibu kwamba kama anataka kuondoka kama ambavyo amewasilisha ombi lake, haina kipingamizi hata kidogo, klabu inamruhusu kuondoka, lakini kwa mahitaji ya mkataba kwamba lazima mkataba utekelezwe kama ambavyo unataka. Kwa hiyo ameambiwa kwamba kama anataka kuondoka atekeleze mkataba kwa kulipa kiasi ambacho kimetajwa kwenye mkataba ambacho ni dola za Kimarekani 300,000. Mkataba ambao ulisainiwa kabla kuanza kwa msimu huu. Lakini amepewa option ya pili ambayo ni kama nadhani kuna klabu inamtaka basi hiyo klabu ije ifanye maongezi na Azam FC, lakini kwa masharti hayo kwamba gharama yake ya kumnunua ni dola 300,000. Na option ya pili ambayo amepewa ni kukaa hadi mkataba wake utakapoisha. So hizi mbili za kwanza kama zitatekelezwa mojawapo, Dube ana ridhaa ya klabu kuondoka, hana shida yoyote. Ni kijana wetu ambaye amekaa na klabu kwa uaminifu mzuri kwa miaka yote tangu amekuja 2020. Lakini kama hizo option mbili za kwanza zitashindwa kufikiwa, basi ya tatu ni kuendelea kuwepo hadi mkataba wake utakapoisha aondoke, kwa sababu mkataba ni swala la kisheria ambalo yoyote atakayekiuka utamwadhibu. So Azam FC kwa kuogopa kuadhibiwa na mkataba wenyewe kama unavyohitaji, inataka kuuheshimu mkataba na inamtaka mchezaji auheshimu mkataba, kwa maana kwamba atekeleze kama unavyosema, sio kuomba kuondoka kwamba klabu imwachie tu aondoke, maana yake itakuwa ni kukiuka mkataba. So msimamo wa Azam FC ni kwamba haimzuii kuondoka, iko tayari kushirikiana naye kwenye lolote ambalo lipo ili kutekeleza mkataba, na utakapotekelezwa basi mchezaji yuko huru kwenda anakokutaka.
Hata hivyo, baada ya taarifa hiyo, Prince Dube ameongea na kocha Yusuf Dabo na kuahidi kurejea mazoezini. Februari ilikuwa ni mwezi wa huzuni kwa Azam FC kwa kuondokewa na daktari mkuu aliyedumu klabuni hapa tangu mwaka 2008. Mwanandi Juma Mwankemwa alifariki Februari 27 jijini Dar es Salaam na kuzikwa Februari 29 kwenye makaburi ya Kinondoni.
Huyu ni Daktari Mwankemwa wa Azam FC ambaye leo hii anatimiza miaka 40 ya kuwa daktari kwenye michezo. Alianza tarehe 25 Juni 1982 kwenye kikosi cha Ruvu.
Juni 25 mwaka 2022, Dr. Mwanandi Mwankemwa alifikisha miaka 50 kamili kama daktari wa michezo. Siku hiyo Azam FC ilikuwa na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji kule Dodoma, na kwa heshima yake wachezaji wa Azam FC walimpigia gwaride la heshima kabla ya kuanza kwa mchezo huo. Simulizi za watangazaji wa mpira kuhusu ukongwe wa Dr. Mwankemwa zilikuwa nyingi. Huyu hapa Mhenga Hassan Hemedi Mvula kwenye mchezo wa Azam FC dhidi ya Namungo mapema mwaka 2022.
Ya Azam FC. Daktari Mwanandi Mwankemwa ameingia pale ndani. Huyu ni mkuu wa zamani wa idara ya X-ray pale katika hospitali ya serikali ya Mwananyamala, mtaalamu wa tiba za michezo na ni mwanzilishi wa chama cha tiba za michezo TASMA. Kadi yake ni namba 1. Ikifika Juni 25 mwaka huu anatimiza miaka 40 tangu alipoanza kutoa huduma za tiba za michezo. Daktari wa timu ya Azam.
Pumzika kwa amani Dr. Mwanandi Mwankemwa. Hakika tasnia ya tiba kwenye upande wa michezo itakumisi sana mwanamichezo mwenzetu. Asante kwa kuwa nasi kwenye Azam FC TV kwa wiki hii, na tukutane tena wiki ijayo kuangalia chama bora, timu bora, bidhaa bora ndani ya Tanzania. Imeisha hiyo.